Kupimwa na kuweza kujenga nyumba zao na kuboresha maisha yao. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Property International kwa kuanzisha mpango huu, kwa sababu sehemu kubwa sana ya Tanzania, zaidi ya asilimia 90, ni sehemu ambayo haijapimwa. Kwa hiyo huu mchakato wa kujaribu kupima na kuboresha makazi ya watu ni jambo ambalo kwa kweli sisi watu wa Benki ya Posta tunaona ni jambo jema sana, na kwa kweli tunaahidi kuendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunaendelea kubeautify nchi yetu ya Tanzania na kuondokana na makazi holela. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kushirikiana na sisi na tunawaahidi huduma nzuri sana.
Na mikopo hiyo itakuwa ya kiasi gani na riba yake iko vipi?
Actually, mikopo hii ni mikopo ambayo ina depend na moja, mtu anataka kununua kiwanja sehemu gani. Kuna sehemu ambazo kwa kweli bei zake ziko juu na sehemu ambazo kidogo bei zake ziko chini. Nafikiri watu wa Property International watawaelezeni. Lakini cha pili, kitu kingine ambacho ni determinant ni mtu huyu ana uwezo wa kulipa kiasi gani kwa mwezi. Kwa hiyo kama kipato chako ni kizuri, unaweza ukachukua hata mkopo wa shilingi milioni 50 hata milioni 100 ukanunua kiwanja kikubwa kabisa maeneo ya Kigamboni, sababu wana project kule, na ukaja ukajenga nyumba ya kisasa kubwa au hata nyumba ya biashara. Kwa hiyo determining factor actually ni kipato chako. Na kwa maelezo ambayo wamenipa watu wa Property International, wana viwanja ambavyo bei yake ni chini kabisa, milioni 1.5, milioni 2, yale maeneo ambayo yako kidogo nje ya miji, lakini vile ambavyo viko katikati ya miji na sehemu ambapo ni prime kidogo bei zake zitakuwa ziko juu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kipato chako ndio kitadetermine utapata mkopo wa bei gani kulingana na kiwanja unachokitaka. Na kwa jinsi walivyosema vile vile ni kwamba wataendeleza hii project nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo watawafikieni kokote kule mlipo, na nafikiri jinsi unavyotoka nje ya Dar es Salaam bei zinazidi kuwa chini kulingana na the value of the land katika maeneo hayo.
Lakini pia tumeona kwamba wanaonufaika sana ni kwa upande wa wanachama. Je, vipi wale ambao hawapo kwenye chama hiki, ambao wapo kwenye mikoa pia?
Ina maana kwa sasa hivi kwa kweli, kwa jinsi tulivyoanza, inabidi tuanze kwanza kwa wanachama, lakini nadhani baada ya muda tutaangalia vile vile uwezo wa kuwapa huduma hiyo wale ambao sio wanachama. Na kwa sasa hivi kwa Benki ya Posta tuna mikopo ya aina mbalimbali. Tuna mikopo ya tunaita personal loan, kwa hiyo mtu ambaye si mwanachama na anahitaji anaweza vile vile kuja tu akakopa akanunua kile kiwanja alafu akaendelea kurejesha polepole. Kwa hiyo sisi ni full suite, we have a couple of products ambazo kwa kweli kila mtu anayetaka anaweza kupata huduma hiyo. Swala la riba, tunategemea kuwa na riba ya ndogo sana, kwa sababu tunajaribu kushirikiana na PSPF ili kuweza kupata funding ambayo itatuwezesha tuweze kuwa na riba ya chini. Sina figure kwa sasa hivi, lakini niwaashue tu Watanzania kwamba riba yetu ni ya chini sana kama taasisi ya Benki ya Posta.
Asante.
Asante sana.